Hii iliinjectiwa, umeona? Hii ni alama ya sindano. The same, hii pia ndo hii alama. Another one.
Iwe Wakenya ni aje tafadhali, hizo machungwa zenye unaona nimekuwekea hizo circles zinauzwa pale Country Bus Nairobi. Saini kubaya. Kama uko na watu ambao wana travel long distance, wanatoka Kakamega, Busia, Kisii, Kisumu, Mombasa, wanatagetiwa na wasee hapo wanajifanya wanauza machungwa because kitambo walikuwa wanawekeaga wasee vitu kwa majuice, masoda na vistuff kama hizo. Juu wasee walishairevuka wakachana na hizo vitu, wanakula fruits wakienda. Sasa hiyo wameattack ma fruits. Do not buy fruits on those streets tafadhali. Wachana na hizo matunda kabisa. Ukiona hizi vidonda jua zimedungwa sindano. Na mama mmoja ambaye tutamwonyesha YouTube, make sure unaenda pale Expozinga is the channel, okay? Make sure unafika hapo hivyo uangalie kuna victim ambaye alikuwa ameshakula tu hivi, but mmoja wao akarealize ndiye akaanza kupiga mapicha akiuliza, "Oh madam, mbona hizi machungwa ziko na mavidonda?" So wewe fika pale Expozinga, make sure una watch and please share, share. Ambia watu wote hapa Nairobi na watu wanakam. Hii Christmas mnatagetiwa na hawa mama wanauza mafruits hapo. Be careful, wako wengi wanajifanya wanateteana, oh hizo machungwa ni mzuri, hiyo inakuaga sawa, utakula ugonjwa bana. Huyo madhe inasemekana aliamkia huko Kisii. So tafadhali please tell a friend to tell a friend, na ujue wana board magari na nyinyi. Video mzima iko on YouTube Expozinga, tukutane huko. Thank you so much. Remember to follow.
Hello Kenyans. Mazee, this is Tiger D Flavor and nilikuwa touched sana and nimeamua nikuje niwaambie, like niwape ujumbe what is happening in Nairobi mazee. Watu wakuwe careful, like let's be careful, no? Maisha sote tunahitaji afya nzuri and good health na kila kitu, unaona? So tusiharibiwe maisha na watu wawili watatu, unaona, all in the name of business. So jana mazee, mimi nilikuwa na travel from Nairobi nikienda up country Ushago, nilikuwa na come Western, so na tulikuwa na mizigo mingi, so ikabidi tumechukua basi, yeah. So kufika Country Bus na hiyo mvua jana, so baada ya hiyo pilika pilika, kila kitu tukaweka place yake, tukaingia, so tukakuwa tumetulia pale, and there is this lady ambaye aliingia, yani anyway alikuwa amevaa weird, but anyway hatuwezi tukajaji, unaona. So madamu akaingia, alikuwa ni mtu wa makamu hivi, unaona. So wakati aliingia, alikuwa anauza fruits, unaona, mangoes, nini, sorry, oranges. Na wakati aliingia it was a bit fishy kidogo, kwa sababu hizo oranges zake mazee zilikuwa zimeinjectiwa, unaona. So ni kama zilikuwa zimeinjectiwa dawa ndani, unaona, juu ile alama ya syringe ama needle mtu anaona, unaona. So wakati aliingia, alianza na mama fulani hapo nyuma, akamuuzia kama za so and akakatiwa moja, so alikuwa anakula. Kidogo akauzia beshte fulani, like jamaa fulani, abiria fulani kando yangu pale, so akamuuzia ya 30. Huyu jamaa akaweka kwa bag, yeye hakula immediately. So the lady alikula ile ambaye alikuwa amekatiwa na zingine akaweka pembeni. So mi nikakuwa na interest, nikasema, ah, wacha nimuite pia afanye nini, akam ni buy. So wakati alikuja nikachukua za chwani, unaona. And wakati alikuja I discovered something, I realized hizi fruits zimeinjectiwa na si, unajua kama imeinjectiwa moja hautakuwa na shaka ama na nini, unaona. So kitu ya kwanza ilikam kwa mind nikasema, ai mazi, tuko kwa gari na tuko Country Bus, eh? Na hapa mara nyingi watu wanadragiwa nini, unaona, so vitu ina happen. So I discovered no, hizi fruits zimeinjectiwa zote, na nika alert hawa jamaa walikuwa wamenunua wote, nikamwambia bro na masis, kama umenunua hii fruits msifanye nini, msikule. And good enough yule madamu alikuwa bado yuko pale ndani. So mimi nikasimama nikamwambia madamu, hizi fruits unauza mbona ziko na hizi marks, hizi alama hizi, unaona? Yule madamu akasema alama gani? Akashtuka, unaona. So basi wacha nikubadilishie. Nikamwambia no, me I want to know because mimi nimenunua fruits za 50 na zote ziko na Alama ya sindano, unacheki? Mbona hasa hata ukinibadilishia na hii, mi kwanza nataka kujua hii. So immediately nika-alert yule madam, nikamwambia usikule hiyo fruits. Akaambia no, mimi nishakula moja hata sijui. Nikamwambia hebu kagua hizo zako. Akakagua akapata pia ziko na the same same spots mazee. Zimeinjectiwa hizo madawa. Unaona? Like we really don't know ni madawa gani because hizi fruits zina turn. Unaona? So probably inaweza kuwa ni some sort of, you never know, Nairobi na mambo mengi. Yeah, so mimi nikaalert watu nikawaambia mazee hizi fruits tumrudishie, unaona? So ile kuuliza uliza ule madam pale, madonda pale wakaanza, oh, huyu madamu anapiga hustle yake nini tusimharibie. So nikamuuliza, bro, nyinyi mnaweza kuwa mko pamoja? Wakaanza kuhepa mmoja mmoja mmoja. Mbona unakuja kutetea na hii kitu inaonekana iko na noma. Unacheki? So ukiangalia hata hapa, hii ni sindano bro, hii ni moja ilidungwa. Unacheki? Ingine ndo hii, unaona? Hii alama ya black. Nyingine ndio hii. Unaona? Yaani zimeinjectiwa na hizi zote zingine alikuwa ashanikatia. Mazee imebidi tu nimebeba hizi fruits nimekuja nazo ili niwaoneshe so that mkuwe careful na hapo nini? Hapo Country Bus mazee, hiyo stage ya juu si kuzuri. Unacheki? So evidence ndo hizi hapa man. Unacheki? So ukicheki kama hii iliinjectiwa, umeona? Hii ni alama ya sindano. The same hii pia ndo hii alama. Another one is here. Unaona? So bro, watu wa Nairobi mazee tukuwe careful na tusikubali kuanguka kwa traps zingine zenye hazieleweki. So mi nimeona hakuna haja nizitupe kwanza, at least ni wafahamishe so that hii video ukiipata you can share it mazee with your friends na watu wasikule kule vitu ovyo ovyo town. Unacheki? At least nunua kitu kwa mtu mwenye unaelewa. So and yeah, just share mazee, mujulishe jamaa zenu, let them be careful mazee. Wametujaribu kwa vitu mob, mayai wanatuundia fake, unaona? Hizi tomatoes unacheki, wana inject vitu, bananas nasikia pia zinadungwa sijui nini. You will discover types of varieties. Kuna zile haziivi vizuri, ziko ngumu, there is something solid kwa hizi bananas, unacheki. So wacha tukue careful na tujipende pia. So usione mwenzako ananunua kitu kibaya ama na hizi ndio zina end up watu wanadragiwa and people end up wengine wanapata magonjwa yenye hayatibiki. So let's be careful, sawa? Yeah.
So Wakenya, hapa tulikuwa TikTok na huu ni usiku wa kuamkia leo ambapo huyo mama ambao unaona amelala pale ni after tu kukula machungwa, hata kukaa dakika 2, na huyu jamaa alikuwa anatuexplainia. So I did a screen recording but unfortunately haikuwa inachukua pia sauti, unaona? Alikuwa anatuonyesha hapo hivyo watu wamenunua machungwa, wanaenda Nyaribari Chache. Wasidhani ati wanafika, kumbe even other people who are boarding the vehicle si ati wanaenda huko Manyaribari Chache, wanangojea wase walale, wanawasaksua, wanawaibia, alafu wanawatoka. Unaget? This was in the night tulikuwa live TikTok. So it's so unfortunate, by the way. Tell a friend to tell a friend. Always subscribe to this channel for more updates and other information based on this. Kazi yetu ni kuchanua Wakenya tukisonga easy hiyo design. Remember, channel name ni moja, Expozinga. Ambia Brejin, bye.